Kaka Scooby askari wa miguu.
Ah, yangu Mose Tongenyama.
Kaka uko poa?
Ah, Mungu anasaidia ndugu yangu, nisemeje tena?
Sasa kaka bwana, tupo hapa tunataka kutoa kitu ila hatujui tunaanzia wapi tunaishia wapi. Kaka, pilau linapikwaje?
Ah, mbona jambo rahisi sana.
Linapikwaje kaka?
Pilau bwana, kwanza
Eh.
unanunua mchele wako,
Eh.
unanunua viungo vyako wenyewe wanaviita siku hizi viungo siku hizi vimerahisishwa kwa sababu zamani tulikuwa tunakula pilau ina viungo vingi, unakuta mdalasini, unakuta kitu kama ligogo hivi au
Eh. Eh, kama limtimti fulani hivi alieleweki.
unajua vile ile babadi ile inakata na huwezi kula pilau na ligogo. Kwa hiyo siku hizi wenyewe wameturahisishia vile viungo wamevisaga.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kinachokuwa viungo vya pilau au pilau masala,
Eh. Eh.
alafu unanunua na mchele wako, unanunua labda nyama yako, umeona na viungo na vitu muhimu vya kupikia, sijui mafuta, unajua.
Eh. Eh.
Sasa kuna watu wengine ile pilau lao lile wanalipimp kidogo, wanalitia na vitunguu, wanalipimp vitunguu vipi.
Eh.
Kwa hiyo katika process ya kupika, kwanza unaanza kuchemsha maji yako.
Ehe.
Baada ya kuosha mchele vizuri,
Eh.
unaweka mchele wako, unachemshia pale na maji, unachukua sufuria nyingine, nyama yako ile ambayo umeipika vizuri, unachemsha
Eh. Eh.
mchele ukiwa unachemka huko
Ah, umesikia hiyo? Eh.
kama dakika 10, 15, unarudi tena unageuza sasa, vya chini vije juu. Chumvi ukiweka kidogo umekosea, ukiweka nyingi umekosea. Kwa hiyo pilau lako huko wakati linakaukia, unachukua viungo vyako vingine, labda kachumbari nini, unajua jamaa wangu mmoja atajipika na mbwembwe, kachumbari yake anakuwekea hadi peanut butter.
Eh. Kaka uko vizuri?
Nipo kwenye somo la kujifunza kupika, nimeanza kujifunza jinsi ya kupika chai. Unajua chai na au poa
Kaka chai kaka unajifunza kumbe? Ah, ufundi.
yaani chai yenyewe sio kuchemsha maji, yaani chai nayo.
Eh.
Kwa mimi sasa hivi nina aina 5 za chai.